Ifanya. Jina lako na litukuzwe, maana wewe ni Mungu mwema na ni Mungu wa ajabu na ni Mungu mwenye nguvu. Ufalme wako Baba ni kizazi hadi kizazi. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya neema ambayo Bwana imetubeba kufikia kipindi hiki. Ninakushukuru ewe Mungu kwa uzima ambao umetupa, maana ndio ambao umetufanya kusimama na kukuabudu, kusimama na kulitukuza jina lako lililo kuu. Pokea sifa ewe Mungu ambaye umetukuka ndani za mioyo yetu asubuhi hii ya leo. Na kuinua Bwana ni kwa ajili yetu, maana umetuwezesha kuingia hata mahali hapa ili ya kwamba tukakuabudu. Jina lako na litukuzwe ewe Bwana. Tazama Mungu, tumeleta hoja zetu mbele za uso wako, acha Bwana ukazionekanie Jehova. Ni wewe Mungu unayeona moyo wa mtu, ni wewe Bwana unayechunguza mioyo ya watu wako. Mungu wangu, unajua ya kwamba umetuchunguza na umetujua hata na mahitaji yetu. Basi Bwana katukuke katika ndani za mioyo yetu ewe Bwana, ili ukazidi kuinuliwa wewe. Ni asante Mtakatifu kwa ajili ya kibali chako e Mungu. Asante Jehova kwa ajili ya wema wako Baba yangu. Endelea Bwana kuzungumza nasi, endelea Bwana kutuhudumia Mfalme, endelea Bwana kunena na mioyo yetu, endelea Bwana kuzungumza na mahitaji yetu, endelea Bwana kuzungumza na hata magonjwa ambayo yametuandama, maana najua ya kwamba yanasikia sauti yako. Mungu wangu na Baba yangu, katende mema katika ibada yetu ya siku ya leo, katuongoze ewe Mungu hadi mwisho wa tamati, tukiona utukufu wako. Jina lako Bwana lazidi kulitukuza, maana ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hayo tukiamini. Mtu aseme.